Katika jamii ya leo, changamoto nyingi zinawakumba wanawake kutokana na tamaa ya mali na maisha ya anasa. Ukweli ulio mgumu kukubalika ni kwamba ngono haijawahi kuwa bure. Kila mara mwanamke anapojihusisha kimwili na mwanaume ambaye si mume wake, anaingia kwenye mchakato wa kubadilishana vitu. Huenda akapokea pesa, simu, kodi ya nyumba au gari jipya, lakini kwa upande mwingine hupoteza kitu cha dhamana kubwa ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho. Karibu kwa makala ya ushuhuda wa maisha halisi. Msimulizi wako ni John Anthony Orao. Wanasiasa mara nyingi hutumia mali zao kama chombo cha kuwavutia wanawake. Mwanamke anaweza kushawishiwa kwa kiasi kikubwa cha fedha, zawadi au hadhi ya kijamii, lakini mara tu anapojihusisha nao anajikuta amepandikizwa hofu, ukavu wa kiroho na sehemu ya ufisadi wa kisiasa. Si ajabu kwamba mabinti wengi waliowahi kuingia katika uhusiano wa aina hii huishia kuchanganyikiwa kiakili, kuishi kwa wasiwasi na kupoteza furaha ya ndani. Kwa upande wa matapeli wa kifedha maarufu kama Yahoo Boys, zawadi zao ni kubwa na za kuvutia: mikoba za kifahari, simu za kisasa na likizo za kifahari. Hata hivyo, mali hiyo inakuwa imetokana na uadilifu, damu na ndoto za watu waliodhulumiwa. Mwanamke anapojihusisha nao hujiunganisha moja kwa moja na minyororo ya pesa chafu. Matokeo yake ni kuishi maisha yenye kivuli cha huzuni, mateso na minyororo isiyoonekana. Wachungaji bandia nao hutumia jina la dini kudanganya. Wanaahidi ulinzi wa kiroho, uponyaji au baraka, lakini baada ya tendo la kimwili mwanamke hujikuta amepoteza utu wake, heshima na nguvu ya kiroho. Wakati mchungaji bandia akiendelea kudanganya madhabahuni, mwanamke hubaki na majeraha ya ndani yanayoumiza nafsi yake kwa muda mrefu. Aidha, wanawake wengi hujipata wakivutwa na wanaume waliooa. Mara nyingi hupewa zawadi, mapambo na likizo za kifahari, lakini kilicho nyuma ya pazia ni mzigo wa laana, hasira na mapambano ya kifamilia ya mwanaume huyo. Mwanamke huonekana mwenye furaha nje, lakini ndani moyoni huendelea kulia na kuumia kwa uchungu. Ukweli ni kwamba pesa huisha, simu hupitwa na wakati na anasa hufifia, lakini kilichopotezwa ni heshima, utu, amani na ndoto za maisha hakirudishwi kwa urahisi. Wengi hudhani wao ni wajanja kwa kuchukua pesa na mali, lakini mali hizo hubadilika kuwa mtego unaowapokonya fahari na hadhi ya ukweli ya maisha. Ngono si tendo la miili pekee kugusana, ni mchanganyiko wa nafsi, roho na hatima. Daima mmoja huondoka akiwa dhaifu zaidi, maskini zaidi na tupu zaidi, na mara nyingi mzigo huo hubebwa na mwanamke. Hii ndiyo sababu leo tunashuhudia kizazi cha wanawake wanaoonekana wenye mafanikio mitandaoni, lakini wakiwa wamevunjika ndani ya nafsi zao. Wana mali lakini hawana furaha, wanapata ufuasi lakini hawana amani ya moyo. Wajibu wa mwanamke kulinda miili yao, kulinda nafsi zao na kulinda hatima zao. Hakuna pesa, simu, gari au likizo iliyoweza kufidia kupotea utu thamana yake. Hii ni wajibu wa wanawake kulinda miili yao, kulinda nafsi zao na kulinda hatima zao. Hakuna pesa, simu, gari au likizo inayoweza kufidia kupoteza utu na thamani yake. Haya ni makala ya ushuhuda wa maisha halisi ndani ya Amaica Radio na mimi John Anthony.